Naam, kama uko YouTube gusa hapa unakutana na episode namba 1 inakupeleka kwenye aina tatu za vidonda vya tumbo. Leo tunaangalia dalili za vidonda vya tumbo. Dalili za mwanzo, tumbo lina kawaida ya kujaa gesi, hamu ya kula inapungua, kila kidogo tu ushashiba. Mwingine hata choo anashindwa kupata vizuri, yani haja kubwa. Lakini kadri inavyokomaa unahisi maumivu ya tumbo haswa ya kuwaka moto. Mwingine anapokula ndo anahisi maumivu. Baada ya muda kidogo au ndo anahisi maumivu yamepungua. Mwingine anapokuwa ana njaa ndo anahisi maumivu, akila yanapungua. Hii ni kwa sababu ya aina hizo zile za vidonda vya tumbo ambao utaziona hapa. Lakini mwingine unakuta hapa kwenye chembe ya moyo kunakuwa na maumivu aidha ya kukwangua au ya kuvuta. Maumivu hayo yanaweza yakaenda mpaka mgongoni, usawa huu mgongoni, au yakaishia hapa. Lakini mwingine unakuta sasa anaanza kuhisi kiungulia, anabeua vitu vichachu vichachu vichungu, haswa akitumia maharage, ndimu, pilipili, tangawizi, viazi vitamu, vyakula fulani vyenye amila, au chakula kikiwa na chumvi nyingi, au kikiungulia, au kikiwa cha baridi. Na katika dalili za hatari unakuta choo kinaambatana na damu au kinakuwa cheusi, au mwingine ndio uzito unapungua, au mwingine unakuta sasa akipitiliza muda wa kula pressure huwa inapanda. Dalili ni zipi? Unakuta mtu akipitiliza muda wa kula vikikomaa vidonda, anaishiwa nguvu mwili mzima, kichwa kinauma, kizunguzungu, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Tuko Mafinga Iringa, vidonda vinapona kabisa. Nitafute nikusaidie kokote ulipo.